Hii system ni kama ICU ya watoto wadogo. Tumeamua kuitengeneza hii system ni kutokana na upungufu au limitation ambazo zilizopo kwenye mahospitalini yetu, ambapo kwamba kuna hospitali zinafanya care kwa watoto lakini hawana unit kama hizi hapa. So motivation ya kufanya hii project ilikuwa ni kukidhi vigezo au kuwapa mazingira, kuandalia mazingira mazuri wale watoto ambao wanakuwa wamezaliwa na complication.
Mfumo wetu tumeongeza zaidi kitu kinaitwa communication wirelessly, yani kwamba kuna mawasiliano yanayofanyika bila waya. In case au panapotokea kwamba kuna upimaji wote umebadilika katika level ambayo sio sahihi, basi mfumo huu utafanya mawasiliano na muhusika, either daktari au nesi aliyopo eneo hili, ili kutoa taarifa kwamba mtoto huyu ana shida kwenye kitu fulani, kama ni temperature ama kiasi chake cha oxygen iliyopo kwenye damu au mapigo yake ya moyo.
Na hii mwanga kiutaalam inaitwa phototherapy light. Na utofauti wake ni kwamba na phototherapy zingine ambazo zipo mahospitalini, hii hapa tunaweza tukapunguza na kuongeza mwanga kulingana na hali ya mgonjwa jinsi inavyoenda. Kwa hiyo hapo nimeanza kwa inawaka, kwa hiyo naweza nikapunguza kama hivi, na pia ninaweza nikaongeza kulingana na jinsi daktari atakavyoweza au kushauri kiwango gani cha tiba apatiwe mtoto.
Tulitumia MQ sensor ambayo itapima ubora wa hewa ambao unamzingira mtoto ili kuhakikisha anakuwa vyema.
Utofauti wa hii system yetu kwenye upande wa room temperature control na system za zamani ni kwamba joto la humu ndani saizi linaweza likajicontrol lenyewe automatic, kwamba hutahitaji wewe au mtu yoyote kwamba kuja kuzima na kuwasha heater pindi pale inapokuwa inahitajika. Kwa hiyo system yenyewe kama yenyewe itakuwa inafanya hicho. Joto likizidi itazima heater, joto likipungua litawasha heater.
Nitaelezea system ambayo inaitwa Bubble CPAP, ambayo ni system ya kumsaidia mtoto kupumua, yani watoto wote wenye shida inaitwa respiratory distress au wana shida ya upungufu wa oxygen kwenye mapafu yao. Kwa hiyo hii system jinsi inavyofanya kazi, manake tuta hizi zinaitwa flow meters, hapa tutaweza kublend, yani kuna system inaitwa blending, yani manake tutaweza kuchanganya kiwango cha oxygen na kiwango cha air. Sawa, afu hicho kiwango cha air na oxygen vitakuwa mix, vitaenda kuna sehemu inaitwa humidifier ili hewa inayoenda kwa mgonjwa iwe na unyevu unyevu na ndo ambayo inahitajika. Then hii hewa itakuwa inaingia kwa huyu mtoto akiweza kupumua, and then hewa nyingine itakuwa inaenda kusensiwa katika hii chupa hapa. Sasa hii chupa ina determine kitu kinaitwa PEEP. Tukisema PEEP maana yake tunamaanisha kwamba ni kile kiwango au ni pressure ambayo inatakiwa ibaki kwenye mapafu ili mapafu yasiweze kucollapse au mapafu yasiweze kujiziba mtoto akashindwa kupumua, na ndio inavyofanya kazi. Kwa hiyo system tukiiwasha, hii inakuwa setted kwenye flow rate ya labda 3, then na oxygen inakuwa setted. Hizi ndo zitakuwa mixed up, then zitaingia kwa huyu mtoto hapa. Hizi zinaitwa nostril, ambako ataunganishiwa na huyu anayemwattend, and then hii PEEP ndio itadetermine sasa hicho kiwango ambacho nimekisema. Kama mtaangalia hapa hivi kunakuwa kuna bubbles ambazo zinakuwepo.
Mfumo unaitwa patient monitor ama kwa Kiswahili kiangalizi cha mgonjwa. Mfumo huu unapima joto ridi, joto la mwili la mtoto, lakini pia mapigo ya moyo ya mtoto na kiasi cha oxygen kilichopo ndani ya damu ya mtoto. Ina sensor zifuatazo. Nayo moja inaitwa thermistor inayopima joto la mtoto. Pia ipo inayopima heartbeat ama mapigo ya moyo na kiasi cha oxygen kilichopo kwenye damu yake. Sasa ufanyaji kazi ukoje? Hii sasa utaiplace sehemu maalum panapotakiwa, either kwenye armpit ama kwapani ama mdomoni. Itarudisha taarifa kwenye kioo chetu ama LCD kipimo chake. Lakini pia nayo hii hapa inaitwa SpO2 kwa jina la kifanisi zaidi. Hapa ndipo kidole kitakapokaa cha mtoto ili taarifa zote za kiasi cha oxygen iliyopo kwenye damu yake na mapigo yake ya moyo yatakapotoka hapo.
Katika hii system utofauti wake mwingine ni kwamba tuna sensa ambayo inaweza kupima kiasi cha mwanga unaomfikia mtoto. Kwa hivyo basi zitaonekana hapa kwenye hiki kioo chetu kiasi cha mwanga ambao unaingia na muda wake.
Kwa hiyo pia nyingi ambazo ziko hospitalini hazina hii lux meter sensor.